Malighafi tunazotumia katika uzalishaji wa juisi zetu tunazipata kwa wakulima wa aina zote, wakulima wadogo wadogo, kama ni mtu binafsi, kama ni kikundi au aina yoyote ile ya mtu ambaye ana bidhaa zake anaweza kuzileta hapa kiwandani bila matatizo yoyote, na tunanunua kwa watu wote kwa kuzingatia kwamba lengo la uanzishaji wa kiwanda hiki ni kuweza kuwanufaisha wakulima wa aina zote kuweza kuuza bidhaa zao hapa kiwandani kwetu, kwani bado tumekuwa ni kiwanda pekee ambao tunachukua matunda halisi na tunatumia, mfano kwa embe tunatumia embe bolibo, embe dodo na embe mviringe. Kwa mkulima ambaye anahitaji kuleta bidhaa zake, hakuna hatua ngumu zinazoweza kumpelekea yeye kushindwa kuleta bidhaa zake, isipokuwa ni kwamba atoe tu taarifa kwenye kitengo husika ambacho kinahusika na manunuzi ya matunda. Then akishatoa taarifa, ili kwa sababu kila siku huwa tunajua tunapokea mzigo kiasi gani. Kwa hiyo ili kuwaondolea usumbufu huwa tunapenda tuwe na utaratibu. Kwa mfano anaweza akaja leo tukamwambia leo labda imetosha, lakini njoo kesho mzigo wako utauza. Kwa sisi kiwanda chetu tunafurahia na tunampongeza mkuu wa mkoa na timu yake nzima ambayo iliweza kubuni na kuratibu haya maonyesho na makongamano ya wiki ya viwanda kwa mkoa wa Pwani, na ukizingatia mkoa wa Pwani ni mkoa ambao una viwanda vingi, sisi tumefurahia kwani tunapata fursa mbali tu ya kuutangaza mkoa wa Pwani, bali na kuweza kuuza bidhaa zetu na kuzitangaza kwa wananchi wote ili tuweze kupata soko la ndani na la nje. Rai yangu kwa wakulima ni kwamba waendelee kuzingatia vigezo, kwa maana ya kwamba huwa tunachukua matunda yaliyokomaa, matunda yaliyoiva huwa hatuyachukui, na wanaweza wakajikuta wanalalamikia kiwanda pasipo kufuata maelekezo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunasisitiza kwa wakulima ni kufuata vigezo ambao ni matunda yaliyokomaa, matunda mazuri, yasiwe na matatizo kama yamepigwa na jua au yana ugonjwa. Maana matunda mengine unakuta yamekuja yana ugonjwa pasipo au kuyajali, pengine kuweka dawa na kadhalika.